Mchoro ulioacha alama Ikulu ya Chamwino, taswira iliyoakisi sura tatu za mama. Tupate ripoti kamili kutoka kwake Zaujia Swaleh.
Picha iliyoleta tabasamu na bashasha.
Yeah.
Ukiangalia upande mmoja ni tofauti.
Yes.
Tukigeuza hivi
niko na miwani tofauti Yes.
na unatabasamu. Alafu tukigeuza zaidi inakuwa ni ile picha yako official.
Alafu hii picha ndio. Ufundi mkubwa sana.
Na imetengenezwa na kijana wa Kitanzania.
Oh, asanteni sana.
Miaka 62 yenye historia kwa mama wa taifa na kijana wa Mikocheni, Dar es Salaam.
Ni picha ambayo ni mtindo ambao niliubuni kama miaka miwili mitatu, miwili nafikiri exactly, miaka miwili iliyopita. Inaitwa ni 3D. Ni picha ambayo inabadilika kwenye pande tatu. Kadri unavyoizunguka inabadilika. Nilikaa nikafikiria nije na kitu gani ambacho ni tofauti ambacho wasanii wengine pia hawafanyi. Kwa hiyo ndo nikagundua nikabuni hicho kitu.
Ni zawadi iliyotumia muda.
Ile picha nilichora muda kidogo kama mwezi mmoja ambayo umepita.
Kipaji cha Tobias Minzi kilichojificha kwa muda mrefu.
Nimeanza nikiwa bado mdogo sana. Unajua kitu ukiwa umezaliwa nacho unakipenda, so nilikuwa najaribu tu nachora chora kwenye daftari, unachora ukutani, unakuwa sometimes unapigwa, yani unafanya vitu vingi tu vya ambao watu wengine wanaona ni kama uchafu.
Hatua kwa hatua.
Kipindi kile nilikuwa Mwanza. So nilipokuja huku Dar nilianza rasmi, nikajiunga kwenye kikundi kimoja cha wachoraji, nikawa najifunza, ndio nikagundua kwamba kumbe sanaa inauzwa pia. Nilikuwa sijui, mimi nilikuwa najua tu nachora najifurahisha basi.
Si hivyo tu, elimu nayo inahitajika.
Fanya workshop nyingi sana za mambo ya sanaa kama Denmark, Finland, nchi za Afrika Mashariki, nchi nyingi za Afrika pia ni ambao nimeenda kufanya hizo workshop ambao ni mafunzo ya sanaa.
Historia inaeleza mengi.
Kwa kuja huku Dar ilikuwa ni 2001 kama sikosei, ya miaka kama hiyo. So baada ya miaka nilikaa kama miaka mitatu au minne hivi ili kuanza kujua zaidi, kumbe hii sanaa iko hivi, iko hivi, iko hivi. Kuanzia pale ndo sasa ikawa ina grow kila siku, kwa sababu baada ya kuanza kuchora watu wakaanza kuona utofauti.
Kazi ni kazi, ili mradi mkono uende kinywani. Zaujia Swaleh, TBC.